Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesitisha utoaji wa vibali vya uvunaji wa mbao kutoka katika mashamba manane ya miti ya kupandwa yanayosimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Serikali kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii inamiliki mashamba ya miti ya kupandwa 18, na kati ya hayo uvunaji umekuwa ukifanyika katika mashamba manane ambayo ni Sao Hill Mufindi, Buhindi Sengerema, Meruusa Arumeru, West Kilimanjaro Hai, Shume Lushoto, North Kilimanjaro Rombo, Kiwira Rungwe na Kawetire Mbeya vijijini. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo hii leo na kufafanua kwamba usitishwaji huo unalenga kutathmini utaratibu, kanuni na vigezo sahihi vinavyotakiwa kutumika katika kugawa malighafi kutoka kwenye mashamba hayo. Amesema wadau wote wa viwanda vinavyojikita katika malighafi ya misitu na hususan wamiliki wa viwanda vya kupasua mbao wanashauriwa kuwa watulivu wakati huu utaratibu ukifanyiwa mapitio na kwamba umma utatangaziwa rasmi pindi uboreshaji huo utakapokamilika.